Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited.
Ndugu wanahabari, kuna jambo ambalo naona linakuwa ni la kufunga mwaka hivi. Kuna jambo ambalo limejitokeza hapa ambalo ni mauaji, na mtu aliyefanya mauaji kwa kweli amefanya mauaji katika hali isiyo ya kawaida. Yeye aliahidiwa kupewa 100,000 na akenda akatekeleza mauaji hayo, na alipewa hela za kutanguliza shilingi 40,000 na akenda akatekeleza mauaji. Inakumbukwa siku hiyo polisi wameenda kuangalia lile tukio na wamekuta mtu amefariki. Lakini cha ajabu ni kwamba marehemu alifariki alikuwa na pikipiki yake. Baada ya kuuawa, muuaji aliyemuua huyu marehemu na ile pikipiki ameichukua akaanza kutembea nayo mjini, na matokeo yake akakamatwa na hiyo pikipiki. Na alipoulizwa, yeye alidai, mimi nilipewa kazi ya kuua huyu na nimepewa shilingi 40,000, bado shilingi 60,000. Na kweli tuliweza kumtafuta mtu aliyetoa hela hizo, tumemkamata na yeye mwenyewe tumemkamata na pikipiki tumemkamata. Hayo ni mafanikio. Kwa hiyo tunawasihi wananchi waache kupewa fedha na kushawishiwa kufanya uhalifu wa kumsababishia mtu mwingine au afe ama kumsababishia mtu mwingine apate matatizo mengine ya aina yoyote. Wananjombe, amkeni, acheni kukodiwa kwenye uhalifu. Hilo ndio wito ambao tunawataka, na watu wengine msijihusishe katika migogoro eti tunamhoji kwa nini umemuua. Wanasema walikuwa wanagombea mashamba, na kama mnagombea mashamba sheria zipo. Tunawashauri wananjombe, fuateni sheria, acheni kujichukulia sheria mikononi, kitu ambacho ni tatizo kubwa ambalo linaweza likaleta madhara katika jamii nzima ama wanajamii ambao wanawatizameni kutoka sehemu nyingine.